إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام النسائي في سننه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، ولله فيه ليلة خير من ألف شهر، خير من ألف شهر، فمن حرم خيرها فقد حرم. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: قال بعض العلماء: هذا الحديث أصل في تهنئة الناس بعضهم بعضا بشهر رمضان، كيف لا يبشر المؤمن بفتح أبواب الجنان؟ كيف لا يبشر المؤمن بفتح أبواب الجنان؟ كيف لا يبشر المذنب بغلق أبواب النيران؟ كيف لا يبشر العاقل بوقت يغل فيه الشياطين؟ من أين يشبه هذا الزمان زمان؟ انتهى كلامه رحمه الله. أحبتي في الله، الرسول صلى الله عليه وسلم كان من هديه أنه يبشر أصحابه رضي الله عنهم بقدوم رمضان ودخول رمضان، فيفرح الصحابة بذلك ويفرح أهل الإيمان بذلك. Mtume alayhi salatu wassalam kila ikija mausim katika mawasim za khairi, hususan shahru Ramadhan, alikuwa akiwakumbusha masahaba umuhimu wa ule wakati, na akiwahimiza kuutumia vizuri, na akiwahusia kufanya bidii kukithirisha a'mal saliha. Falmu'min yafrah, siku zote mu'min akibashiriwa mambo kama haya ya khairi hufurahi, akajua huo ndio msimu wake kuvuna khairat zinaotoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wal munafiq yaghdab wa yakrah, na akibashiriwa Ramadhani imekurubia anaona kama jabali litamlemea, kwa sababu inamkata na shahwa zake fulani kadhaa ambazo atakuwa hawezi kufanya. Hii sio sifa ya mu'min. Almu'min yafrah kwa hizi mawasim za khairi. Wa kaifa la yafrah وقد بشر بفتح أبواب الرحمات؟ Subhanallah, عند أول ليلة من رمضان milango yote ya wawazi ya mbingu, milango ya rahmatillahi wa nafahatihi subhanahu wa ta'ala iko wazi, milango ya moto hufungwa, maradatu shayatin hufungwa, Mwezi ulio na fadhail na khairi kama hini, kwa nini mu'min asifurahi? Kwa nini mu'min asifurahie bishara kama hizi zinaotoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam? Na sisi vile vile ni muhimu kukumbushana kabla ya mausim kufika, ili tuchukue uhba yetu, tuchukue istidadi yetu, tuchukue maandalizi, ndiyo mausimu ukifika awe tayari yuko sawa kuvuna khairi aliyoziweka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye msimu kama huu. Ibadallah, الناس في استقبال رمضان أشكال أشكال وأنواع. Watu hawafanani, watu wanatofautiana kwenye kuupokea mwezi wa Ramadhani. Na tofauti ina sababu, tofauti inaletwa biqadri ma ya'lamu ar-rajul ma fi Ramadhan. Hiyo ndio tofauti. Lidhalika utakuta yule mwenye ilmu ya Ramadhan, mwenye ilmu ya fadhail za huu mwezi, mwenye ilmu ya kujua kwamba huu mwezi kuna nini ndani, mapokezi yake yanatofautiana kuhusu huu mwezi kuliko yule jahil ambao hajui mwezi wa Ramadhani kima chake wala fadhila yake wala mambo yake yaliyo ndani. La shak shattan. Lidhalika utakuta watu aina mbili, inna sa'yakum la shatta. Huyu yuenda huku kushoto katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, na mwingine anaenda kuvuli katika kuupokea mwezi wa Ramadhani. Sababu gani? Huyu kutoka Shaaban anafanya bidii ya kukithirisha ibada ili Ramadhani ibada iwe sahali kwake, kwa sababu ya ilmu alionayo kuhusu Ramadhani ndio imemfanya maandalizi yake yawe tofauti ya kutayarisha mwezi kuliko mwingine. Na kwa sababu gani yule mwingine anaukaribisha mwezi wa Ramadhan kwa hafla na jitimai na nyuradi za usiku na mtana na kula na hafalati za munkarat na kutangamana waume na wake? Kwa nini huyo anaukaribisha mwezi hivi? Kwa sababu kulingana na ujinga wake wa kuuelewa ule mwezi ndio matendo yake yanavyokuwa, na kulingana huyu mwingine na ilmu yake anaofahamu huu mwezi ndivyo matendo yake yanavyokuwa. Hakadha الناس wa hadha sunnatullah fil ardh. Lakini wewe unataka kuwa gurupu gani? Hapa ndipo tunataka tufahamiane. Ahibati fillah, waqfa hii fupi nitazungumza vipi ahlul iman wa ahlul aql wa ahlut taqwa wanavyokaribisha mwezi wa Ramadhan. Yapaswa tuukaribishe vipi? Amma ahlus fisq wasufaha minan nas wa ahlul mujun wal fujur, hawa hata hawastahiki tuwaekee mada, hawastahiki kamwe, kwa sababu hata tukianza kuzungumza yao tutakuwa ni aibu, tutaaibika na sisi. Hatuna wakati wa kupoteza kuzungumzia kundi hilo, tuwaachie hapo, tuzungumze kundi zuri. Namna gani hawa wanaukaribisha mwezi vizuri, na mwezi huu wanaukaribisha au unafaa ukaribishwe kwa namna gani? Kwa sababu ukitazama zile bishara alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi tofauti tofauti kwamba Ramadhani milango hufunguliwa ya pepo na mbingu, kuteremka rahma, milango ya moto hufungwa, mashaitani hufungwa. Kila leila katika leila ya Ramadhan kuna utaqa'u minan nar, kullu leila. Alafu kuna usiku mmoja waitwa Lailatul Qadr, fadhila nyingi. Kwa hivyo haiwezekani mwezi ulio na fadhila kama huu ati matayarisho yake iwe kama miezi mingine, haiwezekani. Lazima mwezi kama huu kwa cheo ulicho nao upate matayarisho unaostahiki huu mwezi, upate heshima unaostahiki. Haiwezekani ati Ramadhani tuingilia kama miezi mingine, hii itakuwa si hatuna maana, hatujaelewa fadhila na cheo cha mwezi kama huu. Idhan la budda min umur yustaqbalu biha Ramadhan, na haya mambo mayali ni haya yanayofuata. Min husn istiqbal hadha ash-shahr, min husn istiqbal shahr Ramadhan, jambo la kwanza istiqbaluhu bitauba, at-tauba an-nasuh, tauba ya kweli, si ya kirongo.
Kutoka Shaabani wewe kithirisha tauba, tub ila Allah, warji ila Allah, wa anib ila Allah. Pale kipindi wengine wanasherehekea anasa zao, wewe jifunge mahali, kithirisha tauba. Maana wale hawaelewi pa kwenda, wanaona Ramadhani ni mwezi wa sherehe kwa wao, mafuhumu yao wanaona Ramadhani ni mwezi wa anasa na furaha na sherehe na maakuli na mashurubi wa ghairi dhalik. Hii ndio fahamu yao kuhusu Ramadhani, na ndio maana utakuta maandalizi yao yote Shaabani nzima wao hupanga kula Ramadhani na kunwa. Tutagawanya vipi kula huku, tutagawanya vipi kunwa kule, tutafanya vipi, ndio ufahamu wao wa Ramadhani, na yale ndio yakawa matayarisho yao kuandaa vyakula. Ramadhani ikifika, wewe saa zote shughuli yake ni za kula. Na wengine wana mafuhumu nyingine kwamba Ramadhani ni mwezi ya ibada. Utakuta kutoka Shaabani wao wanajiandaa na kunyorosha nafsi zao na kuzilea nafsi zao katika amal salih. Kwa hivyo mmoja katika amal ambazo mwezi wa Ramadhani atakatupokee nao ni kukithirisha tauba kwa ajili ya kujiandaa. Mwezi wa Ramadhani ukiingia uwe msafi wewe na madhambi, kwa sababu madhambi yanakunyima tawfik. Ikiwa wewe wafanya madhambi tu hukumbuki kutubia, tahrimuka tawfiq, itakunyima tawfiq. Na mtu akinyimwa tawfiq na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni mtu makhdhul, mahrum. Na ndio maana kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man hurima khairaha faqad hurim. Atakaye kunyimwa khairi za mwezi wa Ramadhani, wallahi huu ndio alionyimwa. Maana amenyimwa akhira, amenyimwa mambo ya akhira, mwezi ambao kwamba hakuna mfano wake. Alafu sisi tutasahal, la shaka huu ni mtu mahrum. Lakini maashara alahibba, nitatanabahisha jambo moja kuhusu tauba ambalo wengi hatulifahamu vizuri. At-tauba, hakika ya tauba kwanza ni kujuta, an-nadam, kwamba yale maasi ninayoyafanya kwanza najuta, nachomeka, nijute. Al-amru thani al-iqla', niwache lile dhambi, ni pale pale uliwache. Al-amru thalith al-azmu ala adam al-auda, unuie kwamba hautarudia tena yale madhambi. Hii ndo hakikati tauba an-nasuha. Tauba ya kweli ni hiyo. Isiwe wasema astaghfirullah astaghfirullah na huku uko kwenye munkar, ule munkar uendelea na huku astaghfirullah astaghfir. Huu ni urongo, wajidanganya nafsi yako. Hadha kadhib wa laib, wajichezea shere wewe mwenyewe nafsi yako. Ikiwa hauna nia ya kuacha yale madhambi, istighfar zako hizo leta mpaka uchoke, hazina maana yote wala haitakusaidia kitu. Unaposema astaghfirullah, ndani ya moyo lazima kusimame azma kwamba haunui kupanga kurudia tena ile dhambi. Hiyo ndio tauba makbula inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu ma'al asafi shadid, utakuta wameacha madhambi ni kwa sababu wamekosa fursa ya kuyafanya. Fursa ikitokea atayafanya. Mbona sasa ameacha? Kwa sababu sasa watu kwenye saumu. Kwenye saumu mchana Ramadhani watu ufunga, Allahu akbar kukiadhiniwa tu amejaa, amerudi hali yake ile ile. Au anasema mathalan, acha sasa inshallah nipumzike haya mambo yangu, inshallah usiku wa Eid tu mimi narudia shughuli zangu. Huyu hata hisi tauba, huyu anajidanganya nafsi yake miskini, yakdhib ala nafsi. Huyu hata akasema istighfar mara 100 haandikii kwamba ametubia. Hadha dhalimun li nafsihi wal iyad billah. Kwa sababu sharti muhimu katika tauba ni uazimie kwamba hautarudia tena. Hiyo ndio sharti muhimu. Lakini ikiwa wewe unasema nasubiri Ramadhani itoke nirudi kwenye hali yangu, wewe ni mrongo wa nafsi yako, hata usijisumbue kuna istighfar, endelea tu na shughuli zako. Lakini ukijuta ukanuia kwamba hautafanya tena, sasa ukisema astaghfirullah, hiyo ndio tauba ya ukweli. Yaqulu Allah ta'ala, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Qassama al-ibadata ila ta'ib wa dhalim, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah, baina ta'ib, at-ta'ib ni yule as-sadiq fi taubatihi, wadh-dhalim ni yule al-kadhib fi taubatihi. Anasema astaghfirullah, alafu ndani ya moyo hana nia ya kuacha, asema astaghfirullah kama ada. Nasallallahu salama wal afia. Hii si tauba ambayo inazingatiwa kisheria. Kwa hivyo sasa kwenye mwezi wa Shaaban, rudi nyuma kwa Mola wako, wacha maasi yako, Jiulize wewe, ila mata utaendelea kumkosea Mola wako? Fursa hii mbele yako sasa. Fursa iko mbele yako kwenye huu mwezi, jirakibishe nafsi yako. Ama tastahi min Allah? Mtu anamuasi Mola wake mpaka ametoka mvi nyeupe, akijitazama kwenye kioo aona amefanya mvi, wa huwa yasi Allah. Wallahi ma yastahi. Lau angekuwa na haya, wallahi angejikataza, angesema hapa mimi sasa namuasi Mola wangu, al'an niko miaka 50. Fina alhaya? Hata haujeri, hauoni haya. La shaka mu'min huwa anachomwa na madhambi, lakini munafiq dhambi ni kama nzi akitua kwenye pua akimsukuma, kama alivyosema Abdullah bin Mas'ud kwenye Sahih al-Bukhari. Almunafiq anaona dhambi ni kama nzi amekaa kwenye pua alafu akamuondosha. Bil billah. Leo imekuwa madhambi yana khifa, bali mpaka tusahau kutubia. Kwa hivyo maandalizi ya kwanza katika kuupokea mwezi wa Ramadhan, upokee kwa taubatun nasuha, taubatun sadiqa. Ukianza saumu wewe umetubia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Al-amru thani wa huwa min husni istiqbali Ramadhan, ni katika mapokezi mazuri ya kuupokea huu mwezi, ad-du'a. Ad-du'a, uombe, umuombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala an yuballighaka Ramadhan. Umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe umri mpaka Ramadhani ifike, uikute. Hiyo dua ya kwanza. Wa an yubarika Allah fihi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akubariki kwenye Ramadhani, uweze kuitumia Ramadhani vizuri. Hapo ndipo al-mahak wa huwa al-ibra, wa hiya al-ibra. Al-ibra sio mujarrad uikute Ramadhani peke yake, hiyo haitoshi. Ni uikute Ramadhani alafu uwe ni mwenye kufaidika nayo. Hapa ndipo muhimu. Wangapi Ramadhani inaingia inatoka na wao wamekuwa ni khasirin, wamekuwa ni watu wenye hasara, hawakuelewa kuamiliana na mwezi kama huu. Fallah Allah, ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala muombe dua mara mbili, an yuballighaka Ramadhan wa an yubarika Allah laka fihi, akujalie huu mwezi uwe na baraka kwako wewe. Baraka maana yake nini? Uwe ni mwenye kukithirisha ibada kwenye mwezi kama hunu, ili uzisibu barakati min Allah wa khairati min Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuonya ambaye kwamba Ramadhani itaingia mpaka atoke alafu hakusamehewa. Amesema huyu mtu amekhasirika sana. Imekuja fi sahihi Muslim wa inda Tirmidhi wa ghairi anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan, amekhasirika mtu ambaye kwamba Ramadhani imemuingilia yeye, thumma nsalakha, kisha mwezi wa Ramadhani ukaisha, qabla an yughfara lahu, kabla hajasamehewa. Wallahi huyo ni mtu mahrum. Mwezi mzima wa Ramadhani ukuingilie mpaka utoke, alafu wewe usipate maghfira ya Mola wako, anta khasir. Huyu ndo mtu shaqi ambaye hakujaliwa, ambaye kwamba wenzako wamesamehewa, wenzako walikuwa wamehukumiwa moto wametolewa motoni, wenzako wamesibu rahamati za huu mwezi. Wewe umekaa allahu wallaib, waenda huku kirudi huku. Ufahamu, wallahi tuna ufahamu mdogo wa kufahamu khairi za Ramadhan. Mpaka saa nyingine mtu ajiuliza, hizi hadithi tunazosoma sana kwenye mimbar, ni kwa nini hali zetu hazionyeshi kwamba twaujali huu mwezi? Leo mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa shughuli nyingi zingine ambazo ajnabi na ule mwezi. Ibada utakuta chache kuliko shughuli nyingine. Zunguka hapa, zunguka hapa. Kiteza wengine uteza mabao haya, kiteza mabao haya. Ila Ramadhani mtu na akili yake mzima mwanatekeze mahali uteza bao. Huona akili mzuri huyu? Wallahi kwenye akili yake kuna kitu. La budda fi shay fi aqli. Huyu si mtu salim. Yuraji nafsa. Mwezi mzima kama wewe una wakati wa kuteza dumna. Wallahi huyu ndio mtu mahrum. Hajui, hafahamu Ramadhani ataitumia vipi, wal iyadha billah. Fallah Allah, huu mwezi ukitaka kujua utautumia vipi, jitazame wewe hali yako kwenye Shaaban. Hii mwezi wa Shaabani, hivi utakavyokuwa Shaabani ndivyo Ramadhani utakavyokuwa. Ikiwa haukuchangamka kwenye mwezi wa Shaaban ukatafuta taufiki ya Allah kwa ili Ramadhani akupe thabat, wallahi yukhadhiluka Allah, atakunyima taufik, mwezi utaingia mpaka utoke, wewe hujavuna lolote. Zunguka huku, kizunguka huku. Watu hufunga wakajitahidi kwenye ibada, Wakajiandaa na mwezi wa Ramadhani, wao wakitizia na shughuli zingine, henda huko kirudi huko, wengine uchangisha kule, ukichangisha kule, uchangisha iftari. Yani Shaabani ni mwezi wa kuchangisha maftari ya Ramadhani. La ilaha illa Allah. Man kallafak? Ni nani alokutuma hiyo kazi? Mtume na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi zama za ufukara, faqr. Watu walikifuturu na tende na maji, wallahi kupata mkate ilikuwa tabu. Kama kuna haja ya kuchangisha futari angechangisha Mtume, maana ni fukara wengi, masahaba fukara. Angekaa msikitini au angesema wewe mwenye tabarru aniletee nitakuchangisha futari. Mtu mwana nani shughuli hii? Alli indahu, mwenye nayo atoe, si mushkila. Ama taklifu الناس وتشغيل الناس, hiyo shughuli mzima watu Shaabani wanajiandaa na ibada, yeye ukizunguka hapa kizunguka hapa kichangisha hapa kichangisha hapa, umri wake wote umalizia Shaabani kutayarisha iftari ya Ramadhani, ambao kwamba utafikiri ni mwezi wa kula tu. La, huu mwezi kuna mambo zaidi ya kula. Chakula cha moyo tutatoa wapi? Nani anatayarisha nyoyo yake kwa Ramadhani? Tayib, haya tumejitayarisha. Mimi sisemi ni haramu watu kuganya, ni sawa sawa, ni mubah. Lakini kwa nini wakati wote tushughulike huko, ujisahau moyo wako kwenye kifua chako ambao ule moyo umejaa kutu ataka kuyayushwa? Ndio Ramadhani ikiingia moyo uwe laini kwenye ibada. Man yafal hadha? Fallah Allah ikhwan. Lambaghi an nattabi'a hadi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie hadi ya Mtume sallallahu Ramadhani alifanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka angeweza kutandika kukusanya sadaqat au kukusanya tabarruat, lakini mwenye nacho hutoa, mushkila. Ama tashghilu nas, na kuifanya shughuli shaghil na kupoteza wakati wako wote kwenye jamu amwali nas wa tawzi'at, la, wewe bado itakuwa haujafahamu namna gani mwezi wa Ramadhani unapokewa. Thalithan, katika maandalizi ya huu mwezi istiqbal Ramadhan, taallum ahkam as-siyam. Ni katika mapokezi ya huu mwezi kutoka Shaaban au kabla yake uanze kujifunza ahkamu siyam. Jifunze ahkamu siyam. Hii ni ibada nguzo katika nguzo za Uislamu. Wiki ijayo kesho kuta wewe waingia kwenye ibada kama hiyo. Wajua watu wafunga vipi? Wajua mambo yanayotangua saumu? Wajua wakati wa saumu waanzia wapi waisha wapi? Haya yote ni uyajue kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Ujiandae na ibada kabla ibada haijafika. Wasair alibadat, vile vile ujifunze ahkam ya zile ibada ambazo kwamba zafanywa katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine. Kwa mfano zakat, fil ghalib watu hutoa zaka Ramadhan. Umesoma ahkamu zaka ukajua zaka yatolewa vipi. Al-umra, ushasoma ahkamu al-umra wa kayfiyatu al-umra kabla Ramadhani kufika na kwenda. Al-qiyam, ushasoma ahkam za qiyamul layl wal witr. Haya ndiyo maandalizi ya huu mwezi. Wewe usema kama huna shughuli ya kufanya atakuzurura kwenye mikangomano hayo na haya, hebu kaa na kitabu uraji, utafute aliyosoma akuelimishe. Kisha ndo utakuta sasa Ramadhani muingia, oh mimi nadaiwa, mimi hivi, kulisha ulishwa vipi, kufanya ambaye hawezi kufunga afanye nini? Masuala yote yanakuja hapo. Kwa nini kabla ya Ramadhani? Sasa utakuta masuala yote, mimi nina deni, nilikuwa nadaiwa kule, nilikuwa nadaiwa kadha, nilikuwa nadaiwa wa hakadha. Utakuta Ramadhani shamsonga, hana wakati. Kwa nini kutoka nyuma hujiandae ukasoma? Na Qur'ani imetukataza kufanya ibada na ujinga. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha at-tafaqquh fi din, kisha ndiyo amal. Liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kwa hivyo kila ibada ni wajibu wako uisome kabla ya kuifanya. Wengi leo hawasomi ahkamu siyam. Ramadhani itamuingilia, hasomi mpaka itatoka, hakupata ile hisia ya hishma na ihtiram na taadhim ya ule mwezi pia hajui. Utakuta maisha yake Ramadhan na miezi mingine ambayo si Ramadhan ni sawa sawa, habadiliki maisha yake kwa vile vile, barnamiji yake yaumian haibadiliki. Huu ni mtu dhaifu al-iman, dhaif al-iman. Jambo la nne ambalo ni la jambo zuri la kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa hilo jambo, husnun niyya. Husnun niyya. Kutoka Shaaban nuia khairi, unwi alkhair. Nuia Ramadhani ikifika, nataka kufunga, nataka kuswali qiyam, nataka kuswali tahajjud, nataka kuswali witr, nataka kutoa sadaqa, Nataka kufuturisha fukara na masakin. Nuia khairi kutoka Shaaban. Upange mwezi wa Ramadhani ukiingia, umepatikanwa na ajzi, dharura imekufunga usiyafanye, utapata ajri ya nia. Unzuru fiqh alqulub wa fiqh an-niyya. Amal hukuifanya na thawabu mpata. Utaandikiwa thawabu kama umefunga, kama umeswali, kama umetoa zaka, umesadaka, kama yale unayonuia yote. Madamu kuna dharura imekunyima usifanye, yuktabu ma kana ya'maluhu sahihan muqima kama fi alhadith. Unaona faida ya kunuia kabla. Na watu wengi hawaelewi, wanaona jambo dogo. La, nuia al'an katika Ramadhani ukiingia, mimi nanuia kufunga, nanuia kutoa sadaka, inshallah nitafanya kadha kadha. Inwi alkhair. Lidhalika al-Imam Ahmad rahimahullah alikuwa akimuhusia mtoto wake, alikuwa akimwambia Abdullah, ya ibni, idha nimta inwi qiyam al-layl. Kila ukilala nuia uamke kufanya qiyam al-layl. Amwambia idha qumta fabiha wa ni'am, ukiamka ukasali alhamdulillah. Wa illam takun tuktabu laka ajr dhalik. Angalia fiqh ya Imam rahimahullah, anamhusia mtoto wake, kama usingizi umekuzidi haukuamka, utaandikiwa kama ulioswali. Allahu akbar. Ndio ulama usema rubba amalin tablughuhu biniyatik la tablughuhu bi'amalik. Kuna thawabu waweza kuzifikia kwa nia ukashindwa kuzifikia kwa kufanya. Lidhalik tufaradhia Ramadhani imefika na leo shanuia khairi, utafanya khairi hii hii. Ramadhani bado siku mbili tatu, Allah amekuchukua, umekufa, haukuweza kuisibu Ramadhani. Utaandikiwa Ramadhani kama uliyafanya yale mambo, kwa sababu umenuia fi Shaaban wataka kufanya khairi gani. Yuktabu laka ajrun niyya, utaandikiwa ajri kama uliyafanya. Wa hadha fadlullah yu'tihi man yasha, lakini ni wachache wanaofahamu haya. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, na hii aya ndiyo dalili ya hii masala, waman yakhruj min baitihi muhajiran. Hii ndo mahali shaya nia, ikhlas yake ilikuwa nia, muhajiran ila Allah wa rasulih thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Na hata hajagura, faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahim. Ametoka nia yake ni hajr fi sabilillah, mauti akamfika kabla ya kuhajiri. Allah sema ataandikiwa thawabu kama alohajiri kwa nia. Amal ameifikia kwa nia, hakuifikia kwa kitendo. Na wewe Ramadhan umenuia hili, umenuia, umenuia, una ajizi, umekuwa mgonjwa kitandani, hukuweza kuswali tarawih, hukuweza, yote utaandikiwa kama uliyofanya, kwa sababu alikuwa nia yako ni mzuri. Wa hadha fadlullah yu'tihi man yasha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'du, ibadallah, fa usikum wa nafsi bitaqwallah, fa inna man ittaqa Allah waqah wa arshadahu ila khairi a'malihi fi dunyahu wa ukhrah. Ibadallah, istaqbilu hadha ash-shahr bil amal as-salih. Huu mwezi hupokewa kwa amal salih, wal ijtihad fihi, wasabiqu fil khairat. Vile utakavyokutangulia kwa amal salih duniani ndivyo utakavyokutangulia kesho peponi kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu. Vile utakavyokutanguliza amal ndivyo utakavyokuingia peponi. Usikae nyuma kwenye amal za khairi, usijiweke nyuma, kuwa mwanzo ndio utangulie pia mwanzo kuingia peponi. Wa hadha fadlun min Allah subhanahu wa ta'ala. Na msingi wa haya mambo ya wewe asir fil mas'ala, ya wewe kufanikiwa na kuwafikiwa kwenye mwezi wa Ramadhani, mambo matatu. Mambo matatu haya ukiyakumbuka ukayafanya, biidhnillahi ta'ala sawfa yu'inuka Allah fi Ramadhan. Al-amru al-awwal al-isti'ana billah. Lazima mtegemee Mola wako, lazima umuombe Allah usaidizi akuwezeshe Ramadhan kuitumia vizuri. La budda min an tasta'in billah. Usijitegemee nafsi yako Wala nguvu zako, wala ilmu yako, wala akili yako, utafeli. Allah akikuwakilisha kwenye ilmu yako, ilmu yako ndogo, utaanguka. Allah akikuwakilisha kwa akili yako, utaangamia. Lazima umtegemee Mola, tistain billah. Jambo la pili, ihris ala ma yanfa'uk, fanya yale mambo ya kukunufaisha akhira yako na dunia yako. Al-amru thalith, wala ta'jaz, kama kwenye sahihi Muslim min hadith Abi Hurairah أن النبي صلى الله عليه وسلم قال احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Hii ndio siri ya masala. Wataka kufanikiwa Ramadhan, dhibiti haya mambo matatu biidhnillah ta'ala, utakuwa ni mwenye kuvuna matunda mingi kwenye mwezi kama huu. Na ukitanguliza amali zako ndivyo utakavyokutangulia akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Wasari'u, fanyeni musara, fanyeni musabaqa kwenye amal salih na kwenye mambo ya khairi, ndivyo mtatangulia akhira. Kutangulia akhira dalili yake nini? Qala ta'ala walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Watarudishwa kwa Allah ni akhira. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu hawa waliofanya bidii ya kufanya amal salih, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, yani fil janna sabiqun. Limadha? Kama sabaqu fi dunya bil a'mal sabaqu fil akhirati ila al jinan. Walitangulizwa peponi kwa sababu duniani walitanguliza al-amal as-salih. Hivi ndivyo mwezi wa Ramadhani kulingana na cheo chake yataka tupokee. Wallahi minal mu'sif jiddan, ni mambo ya kusikitisha ya uchungu ukitazama leo Waislamu namna gani wanaupokea mwezi wa Ramadhani. Hadith wala haraj, wallahi la tusaddiq namna gani pengine wamezama kwenye shubuhat kuupokea mwezi wa Ramadhani na kila aina ya bid'a, bid'a hii na bid'a hii na uradi huu na uradi huu, hangurupu kando. Wengine wamezama kwenye fitna ya shahawat kuupokea Ramadhani. Tangu lini Ramadhani hupokewa na fisq na munkarat? Tangu lini? Billahi alaik, huyu mtu Ramadhani kiingia atavuna nini huyo? Khasir. Tayari maandalizi yake Shaaban tushayaona, natija ni khasir, wal billah. Ndio Mtume sallallahu alayhi akasema man hurima khairaha faqad hurim, kwa sababu Mtume alikuwa anajua kuna watu huu mwezi wataupuza, hawataukaribisha kinavyotakikana na hawataushughulikia huu mwezi inavyotakikana. Kwa hivyo shauri yako wewe na nafsi yako, bali al-insan ala nafsihi basira. Wewe mwenyewe jihisabu mwenyewe na ujihukumu mwenyewe, uangalia yale uliyoyafanya Shaaban yanamridhisha Mola wako au hayamridhishi. Wewe mwenyewe utapata jawabu. Mwisho nitamalizia na maneno ya hikma sawa sawa yatoka kwa al-Imam a'immat at-tabi'in al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala. Ana maneno mazuri sana, asema rahimahullah, inna Allah ja'ala ramadhana midmaran li khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Ramadhani ni uwanja wa kushindana viumbe vyake. Washindanaji sisi wa viumbe. Kiwanja cha mashindano wapi? Ni mwezi wa Ramadhani, ndio kiwanja cha kushindana. Kisha akasema rahimahullah, yastabiquna fihi ila mardhati, wanashindana wanakimbizana kwenye uwanja huo waumini kutafuta radhi za Allah, sio maasi. Wanakimbiana, wanafanya mashindano kwenye uwanja huo wa Ramadhan, wale wanauchuma thawabu za kwenda kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yastabiquna fihi ila mardhati fasabaqa qaumun fafazu, wengine wakashinda wakapata kufaulu. Watakhallafa, wengine wakakaa nyuma. Watakhallafa akharuna fakhabu, wengine wakajiweka nyuma kule wakatoka na hasara. Ramadhani ikaingia mpaka ikatoka, yeye yuko kule nyuma, ibada yake iko pale pale, hajaongeza kusoma Qur'ani, hajaongeza dhikrullah, hajaongeza sala, hajaongeza chochote, yuko kama malamtana, ibada zake zile zile kidogo. Huyu ni mtu maghbun, khasir wallah. Mwezi kama huu wewe usikithirisha ibada, mtu mahrum wallah, ni mtu mahrum bila shaka. Mwisho akasema rahimahullah, انظر هذا maneno ajib jiddan. Qala rahimahullah, fal'ajabu min al-la'ibi, inachoshangaza ni mchezaji kwenye huu uwanja wa Ramadhan, adhahiki, anaocheka, fil yawmi alladhi Atakuja kucheka siku ambayo kwamba yafuzu fihi almuhsinun wa yakhsaru fihi almubtilun. Ajabu ni mtu ambaye alikuwa ni mchezaji kwenye huo uwanja wa Ramadhan, ikija akhira akaja na kicheko, acheka kwa sababu anafurahikia ushindi wake, na yule mwingine analia kwa sababu anaona hasara aliyoipata katika mwezi wa huu Ramadhan. Allahumma inna nas'aluka al'azimata 'ala ar-rushd wal ghanimata min kulli bir. Allahumma inna nas'aluka al'azimata 'ala ar-rushd wal ghanimata min kulli bir. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan وبارك لنا فيه. اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.